Bila shaka mtazamaji, tunamkosa Ibrahim Karanja pale, lakini tunakuwa tunarudi kwake muda si mrefu. Kumbuka kwamba One Kenya Alliance wamekuwa wakitangaza kila wakati kwamba wanafaa kumteua mmoja wao ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano huo. Ni mkutano ambao basi utakuwa umekamilika na watakuwa wamefanya ama watakuwa wamepata suluhu kuhusiana na hilo, huku viongozi mbalimbali wakijitokeza na kusema kwamba basi One Kenya Alliance kufikia sasa haijui inakoelekea kutokana na zile fununu ambazo zimekuwepo kwamba huenda kinara wa chama cha ANC Bwana Mudavadi anaelekea upande wa UDA ambako yuko naibu rais William Ruto. Vile vile ikisemekana kwamba huenda Kalonzo Musyoka kajiunga na Azimio la Umoja. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Je, hawa viongozi baada ya hichi kikao ama kamati hii kuketi wameamua namna gani kuhusiana na hili? Na hivyo basi hii ripoti itakuwa inawasilishwa kwa hawa viongozi watatu. Hebu sasa tumpate Ibrahim Karanja na tufahamishe mengi zaidi. Ibrahim, hii ripoti itakuwa inawasilishwa saa ngapi hivi?
Nick, tunapozungumza kwa sasa ni kwamba kamati hiyo ya muungano wa OKA imerejea katika vikao, maanake asubuhi walikuwa na vikao kisha wakaelekea katika mapumziko kidogo, lakini kama dakika 10 hivi zilizopita wamerejea katika kikao chao cha faragha, na kwa sasa tunatarajia kwamba ndipo wameelekea kukamilisha ripoti hiyo ambayo wanafaa kuwapatia vinara wa muungano ambao kwa sasa tayari wako hapa. Wale ambao wako hapa ambao nimewaona mwenyewe ni pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, nimemwona pia seneta wa Bungoma ambaye ndiye kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula. Vile vile nimemwona aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo wa chama cha Tujibebe wa Kenya Party, na pia nimemwona aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji ambaye yuko hapa. Jambo ambalo tunaambiwa ni kwamba seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha KANU atakuwa akiwasili muda usio mrefu, manake tayari ameshaondoka. Kwa hiyo atafika hapa muda usio mrefu toka sasa, lakini pia tunaweza kuhakikisha kwamba kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi hatakuwa akihudhuria kikao hiki, manake wanasema kwamba anahudhuria kikao cha baraza kuu la chama chake cha ANC ambacho kinaendelea Nairobi, wakijipanga tu kufanya kikao ama mkutano mkubwa wa tarehe 23 mwezi huu, wakati ambapo watakuwa wakimpatia Musalia na nguvu na nafasi ya kuweza kuwania kiti cha urais na kuweza kuzungumza na watu wengine kuhusu miungano. Kwa hiyo Musalia Mudavadi hatakuwa hapa, ila kunao wawakilishi wake ambao wako hapa, watu kutoka chama cha ANC. Vile vile kuna wawakilishi wa Martha Karua kutoka chama cha NARC Kenya, na pia kuna wawakilishi hapa wa Speaker Justin Muturi ambao pia wako hapa. Kwa hiyo ndio tu ambao watu ambao wako hapa, na pindi tu watakapokuwa wakiondoka kutoka kikao hicho ambacho wamerejea muda mfupi tu uliopita, ni kwamba watakuwa wakitoa ripoti hiyo, maanake watawapatia vinara ambao wako hapa tayari. Na tunaarifiwa kwamba mojawapo ya vitu ambavyo wanazungumza kuhusu ni kuweza kusajili rasmi muungano wa OKA. Kumbuka kwamba kwa sasa tu muungano huo bado haujasajiliwa, lakini wanapanga kusajili rasmi muungano wa OKA. Nakumbuka kwamba hili linatokana na ile sheria kwamba ambayo ilishapitishwa katika bunge la taifa wiki iliyopita, na sasa ipo katika bunge la Seneti, sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama ambao wabunge ama wajumbe wanaohusiana na OKA wote waliunga mkono 100% sheria hiyo. Kwa hiyo kutokana na sheria hiyo wamekubaliana kwamba watakuwa wakisajili rasmi muungano wa OKA. Hivyo basi huenda ukaona wagombea wa viti ambao watakuwa na jina hilo la OKA iwapo sheria hiyo ya marekebisho, iwapo mswada huo wa marekebisho ya sheria ya vyama itakuwa ikipitishwa na pia kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta. Tunapozungumza Nick, iwapo unapata tu kelele kando yangu ni kwamba seneta wa Baringo Gideon Moi, mwenyekiti wa chama cha KANU, anakuwa akikamilisha idadi ama wale viongozi ama vinara ambao walikuwa wakitarajiwa hapa. Manake ni Gideon tu ambaye hakuwa amewasili. Manake kama tulivyosema, Musalia Mudavadi hatakuwa akija hapa leo hii, manake wanasema kwamba anahudhuria mkutano wa baraza kuu la chama cha ANC jijini Nairobi. Kwa hiyo kwa sasa Moi huyu hapa amewasili. Lakini Nick, nilikuwa nikikueleza kuhusu mambo ambayo wamejadili ni pamoja na kusajili muungano wa OKA ambao sasa utakuwa ukisajiliwa rasmi. Vile vile watakuwa wakizungumza kuhusu ni vipi ambapo watakuwa wagombea wao, wabunge wao, wajumbe na magavana, watu ambao watawania viti mbalimbali kwa muungano wa OKA.
Ni vipi ambavyo watakuwa wakitafuta wagombea katika maeneo tofauti. Kwa mfano, katika eneo la Ukambani, je, kuna haja ya chama cha Wiper kuweza kushindana na mgombea wa chama cha KANU, ama watakuwa wakiacha tu mgombea wa muungano awe akitafuta kiti hicho? Kwa hiyo vile vile kuna zile ripoti ambazo zilikuwa zimeibuka jana kwamba huenda wamemteua Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza. Ni ripoti ambayo wale ambao nimezungumza nao kwa sasa wanasema kwamba si sahihi, lakini bila shaka tutakuwa tukiuliza rasmi wakati ambapo watakuwa wakizungumza na wanahabari watueleze kauli ni ipi, watatoka na mgombea mwenza hapa, manake tayari uwanja wa siasa unaonekana tayari ushaanza, mchezo ushaanza, na OKA wamekuwa wakiambiwa sasa tupatieni mgombea wa urais, mtu ambaye atakuwa akipeperusha bendera ya OKA. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukifuatilia hapa katika eneo la Elementaita, ambapo kamati ya muungano wa OKA pamoja sasa na vile ambao wamefika wanakuwa wakikutana. Nick.
Kina wa kutosha, bila shaka tutakuwa tunaungana nawe hapo baadaye baada ya viongozi kuzungumza na tusikie wanasemaje kuhusiana na hatua ambazo pengine zimechukuliwa na kamati hiyo andalizi ya One Kenya Alliance. Kwingineko ni kwamba baraza la jamii ya Agikuyu katika